Aliyeongozwa naye kamwe hakuna yeyote katika viumbe awezaye kumpotosha, na yeyote kati yetu atakayeamua kuacha kufata sheria yake Allah, naye akamuacha katika upotovu wake, kuna yeyote anayeweza kumwongoza. Atasalimika yule ambaye atafikia kufa yakiwa yuko Muislamu, akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, anamshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swabazi kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako na wajua wewe watakaofuata nyayo na mwenendo wa mtume hadi siku mwisho. Allah tujalie tu miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Ndugu zangu, nakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, sote tutafute ucha Mungu, tusiazimii kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mpole, Allah ni msamehevu, lakini akiamua kuadhibu adhabu yake ni kali. Na ikitokea mmoja wetu akaanguka katika makosa, au mwepesi kurejea na kutubia, kwani kifo kinapokuja kinamkuta mwanadamu katika moja miongoni mwa njia mbili: ima kikukute katika taa unamtii Allah, au kikukute katika maasi unakuwa umemaliza vibaya. Ndugu zangu Waislamu, usia wetu wa leo utatembelea hadithi mbili ambazo tumeona ni muhimu tukumbushane na mashehe zetu waliokuwa wanatoa mafunzo siku mbili, kwa wale waliopata bahati ya kudiriki mafunzo yale siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, walihimiza hivyo kwamba ni vizuri hizi hadithi mbili Waislamu wahimizwe nazo, baada ya kuwa waliuliza baadhi ya maswali wakielekeza kwa wale ambao ni wanafunzi. Kwa bahati mbaya ikawa wengi hawakuweza kuyajibu kutokana na zama ambazo tumo, zama za fitna, zama ambazo ujuaji ni mwingi sana, zama ambazo wako watu wamejipa kazi ya kuchakachua na kufuatilia makosa ya wengine kwa malengo wanayoyajua wao. Zama ambazo ili unusurike ni pale utashikamana na suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo njia ya pekee. Hadithi yetu ya kwanza, hadith Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu qala, huyu sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Al-Irbad ibn Sariya, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'idhatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun faqulna ya Rasul Allah kaannaha maw'idhatan muwaddi'in faawsina. Qal ay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun Sahih. Sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusimulia hali ambayo wale waliochaguliwa na Allah ili wawe karibu na Mtume Muhammad, maswahaba. Allah hakushindwa kukuweka wewe au mwenzako au mimi. Mungu hakushindwa na wewe uwe karibu ya Mtume, lakini Allah aliwachagua wale kwa hikma anayoijua yeye, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema haulai qaumun ikhtarahumullahu lisuhbati nabii, wale maswahaba ni kaumu ambayo Allah peke yake aliwachagua ili wawe karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume miaka 23 ya da'wa anatangaza tauhid, anautangaza Uislamu, miaka 13 Maka na miaka 10 Madina. Mwishoni mwishoni wa uhai wake, baada ya kuwa tayari amepata ishara na uhakika kwamba umri wake unaelekea kuisha, kwa sababu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala sio kama sisi, hawafi isipokuwa wamepewa khiari kati ya kuendelea kuishi na kufa, na yeye alipewa khiari na Allah subhanahu wa ta'ala, akachagua yale ambayo yako mbele ya Allah, akachagua kwamba acha aondoke duniani. Lakini kwa kuwa ni mwalimu, kwa kuwa aliupenda umati wake, kwa kuwa kwa miaka 23 yuko karibu na umma, kila kheri aliuhimiza umma uitekeleze, kila shari aliuonya umma akautahadharisha uache, na akawa yeye ni mfano, akaona auhusie umma. Al-Irbad ibn Sariya anasema siku moja wamemaliza kusali, akasimama mtume wetu Muhammad kama kiongozi, akiwatolea mawaidha, akiwapa nasaha maswahaba wamekaa msikitini wanamfuatilia. Anasema Ibn Sariya, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitutolea mawaidha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mawaidha ambayo yalikuwa ni mazito, mawaidha ambayo sahaba huyu anasema wajilat minha alqulub, kwa uzito wa mawaidha, kwa yale aliyoyakemea mtume, kwa yale aliyoyaelekeza mtume, kwa yale aliyowaonya mtume maswahaba na umma mzima, mpaka maswahaba wanasema nafsi zao zilipatwa na oga. Wadharafat minha aluyun, na macho yao yakatokwa na machozi. Imani za maswahaba zimepanda kwa maneno yanayotoka katika kinywa cha mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokuwa anamaliza mawaidha yake, sahaba anasema fakulna, tukajikuta tumesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kaannaha mawidhatan muaddi'in, haya mawaidha uliyotutolea kama vile unatuaga, kama vile unatuaga, kama vile hatuna fursa nyingine ya kuishi pamoja na wewe. Wanasema ufasiri wa hadithi kwamba haya mawaidha na hiki kisa kilitokea baada ya kuteremka Suratu Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfiruh innahu kana tawwab. Hii sura ilipoteremka, Allah anasema idha jaa nasrullahi wal fath, Pindi ambapo nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itakujieni maswahaba, wal fath, na mkauteka mji wa Makkah al-Mukarrama. Maswahaba walikimbia wakati wa hijra, wanatoka Makka wanahamia Madina, wameacha vyao wakiwa madhaifu, wakiwa hawana nguvu, wakiwa wengi miongoni mwao kwa udhaifu walikuwa nao kama binadamu, hata fikra hawaoni kama itafikia siku warejee tena Maka, kutokana na nguvu zilizokuwa na Makureishi. Allah anamwambia Mtume, ukiona nusra yake Allah imekujieni na mji wa Makka mmeuteka, na mji wa Makka aliuteka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 8 wa Kiislamu. Kwenye hii miaka yenu hii ambayo leo mnasema ni 2020 na ngapi? 25. Ulikuwa ni mwaka wa 630. Kwa maana Mtume alihama kutoka Maka kukimbilia Madina, l'Hégire c'était en 622, mwaka wa 622, miaka 8 baadaye Allah akampa uwezo wa kuuteka mji wa Makkah al-Mukarram. Kisha baada ya kuuteka mji wa Maka mwaka wa 9 Allah akaifaradhisha haji, hija ikawa faradhi. Mtume hakwenda kuhiji mwaka ule, akamruhusu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ndo aende kuhiji na Waislamu hija ya kwanza katika utawala wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr Siddiq huyo ambaye kuna watu wanamlani na kumchafua, lakini mtume alimtanguliza akaongoza hija ya kwanza mwaka wa 9 631. Kisha mwaka wa kufuatia mwaka wa 10 ambao ndio 632 Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye akaenda kuhiji, akaongoza hija sasa mwenyewe, na hiyo ndo idadi ilikuwa kubwa. Maana maswahaba waliposikia kwamba mtume atahiji mwaka huyu, kila mtu aliona asikosi fursa hiyo ili akachukue mafunzo moja kwa moja kwa mwalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndio hija yake hiyo moja aliyohiji. Kisha mwaka wa kufuatia wa 11 mwezi wa tatu wa Kiislamu ambao ni Rabiul Awwal, kwenye tarehe 12 siku ya Ijumaa tatu ya mwaka wa 11 kwenye muda wa duha avamidi akafishwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama fi wakti alladhi dakhala bihi almadina, akafishwa katika muda ule ule ambao aliingiaga Madina wakati amehama kutoka Maka akikimbilia Madina. Umma ukabaki yatima kwa kumkosa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuwa ameuteka mji wa Maka, uhai wake unaelekea kuisha, mtume ametoa mawaidha, maswahaba wanaambia kaannaha mauidhatan muadda, mtume haya mawaidha uliyotutolea kama vile unatuaga, kama vile hatutorudi kuonana na wewe. Wakamuomba wakasema, fa ausina, tuusie, tupe ushauri. Na kabla tujaendelea na kisa hapa, tunaipata faida. Unapokuwa umepata bahati ya kumsogelea msomi yoyote wa dini, sawa na upeo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unajua kwamba huyu ananishinda, usitumii muda mwingi kutania, kuongea dunia. Tumia fursa pia kuchota. Muulize kunako dini yako, muulize katika yale usiyojua kunako dini, unaweza ukastafidi. Na kama hukufaidika elimu, utapata thawabu, sababu Allah amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hatukuja hapa kwa lengo lingine, ni kuja kutekeleza ibada yake Allah. Kwa hiyo maswahaba walikuwa waipotezi fursa, wakamwambia Mtume, fausina, tuusie ya Rasulullah. Qal, akatoa usia mtume wetu Muhammad, anawahusia wao na umma mzima.
Akasema usikum, ninakuhusieni bitaqwa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atupe ucha Mungu. Ninakuhusieni utafuteni ucha Mungu. Na ndio maana utaona mashehe wote, na ndio maana utaona makhutaba wote wanaotoa khutba, ziwe za laidi ziwe za Ijumaa, utaona kwenye mukaddima lazima hiki kitu kiwepo: ninakuhusieni kufanya nini? Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu alihusia pia Mtume Muhammad, usikum bitaqwallah, ninakuhusieni kumcha Allah. Moja hilo. La pili akasema Mtume, wasam'i wataa, na ninakuhusieni pia kuwa wasikivu kwa viongozi wenu, wataa, na muwe ni wenye kutii amri mnazopewa na viongozi. Toa amri, watoto lazima mtii, hata uwe na mvi kichwani, kama bado una baba haujakuwa, kitoa amri tii, pindi ambapo hajakuamrisha kwenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiongozi serikalini akitoa amri, pindi ambapo hajakuamrisha kinyume na sheria ya dini yako, tii. As-sam'i wa taa. Ndani ya dini yetu hakuna mudhaharat, nyie mnaita manifestation haramu. Kwenye dini yetu haijuzu kugumka, haijuzu kuandamana, haijuzu kumpinga kiongozi, awe wa serikali awe wa dini, haijuzu, ni haramu. Nadhani yaliyotokea kwenye nchi tofauti waliompinga kiongozi yanayowakuta sasa ni ushahidi tosha kuwa laiti kama wangefata mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallama wasingekuwa kama walivyo leo. Wasam'i wa taa, kusikiliza, kutekeleza pindi ambapo kiongozi anapokuwa amezungumza na kutii. Akaenda mbali Mtume akasema, wa in ta'ammara alaikum abdun, wa fi riwaya wa in ta'ammara alaikum abdun abashi. Mtume anaambia hata kama kiongozi wenu akiwa ni mtumwa, imetokea namba moja ni mtumwa, umushumba esclave, ndo anawahukumu. Akishakuwa kiongozi ni kutii, msiwi makhawariji. Haya maneno Mtume anawaambia maswahaba, tena maswahaba zama zile wengi wao Waarabu, na zama zile watumwa kama wakina Bilali waliogombolewa, japokuwa ni Waislamu, walikuwa hawana thamani mu Waarabu. Lakini Mtume anaonyesha kwamba hata ikitokea huyo mweusi huyo mtumwa akawa ndio kiongozi, mumtii. Kwa lugha nyingine, anaweza akawa kiongozi wako wewe haujimsikii, haumpendi, maana hakuna binadamu anapendwa na watu wote, haiwezekani. Unaweza kuwa haumpendi, lakini akishakuwa kiongozi, swala sio la mapenzi, swala ni la kumtii pindi anapo kuamrisha yale ambayo yanaenda sambamba na dini. Kwa hiyo Mtume akasema, kwa nini asema hivyo? Akatoa sababu Mtume akasema, fa innahu, kwa hakika, man yaish minkum, atakayeishi kati yenu, anaambia maswahaba kwa lugha nyingine, atakayepata chance ya kuishi muda mrefu kati yenu, fasayara ikhtilafan kathira, ataziona tofauti nyingi. Hii wallahi, wallahi ziko nyingi, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, ziko nyingi. Leo tumefikia kwenye hali ambayo hata wale tunaita ni wasomi wa dini, ila man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu na Mungu ndo anawajua.
Lakini wengi wao wao kwa wao wanapigana kisogo, wao kwa wao wanategana mitego, wao kwa wao wanahusudiana, wao kwa wao wanachafuana. Nadhani zama tunazoishi kila mtu ni shahidi. Ukija kumaamuma ndo la haula wala quwata illa billah, isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu. Fama al-makhraj, Mtume anasema ule atakayeishi ataona tofauti nyingi. Sasa hizo tofauti ndio tunaziishi, ndio ziko kwenye manchi tofauti. Tunalupona vipi? Njia ya kutokea ni ipi? Solution ni ipi? Akaitoa Mtume akasema, fa alaikum bisunnati. Mkishaziona hizo tofauti, vurugu vurugu, mara watu hawaelewani, mara rududu kama wanavyoita vijana, tajibu amesema hivi na mimi nitajibu hivi. Wengine wamegeuza mimbar ndio fursa kuja kupiga vijembe wenzao. Mtume anasema ukiona vurugu kama hizo kwenye umma, fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alichofanya mtume fanya, alichoacha mtume acha, alichoamrisha mtume tekeleza, alichokataza mtume acha. Akasema sunnatil khulafai rashidin almahdiyin, wa fi riwaya almahdiyin min ba'di, na mshikamane na mwenendo na sunna ya makhulafa ya viongozi wenu watakayekuongozeni baada yangu. Tutizame Abubakar alikuwa aje, tutizame Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa aje, tutizame Uthman ibn Affan kahusia nini, tutizame Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Mtu anaweza kajiuliza sasa, swali la kwanza, Mtume aliwajua kama makhulafa rashidini watakuwa ni hao tuliowataja? Au swali lingine, hawa viongozi wetu hawaingia hapo? Yaani viongozi wetu wa dini. Majibu, tunarudi kule kule kwenye dini. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iko hadithi sahihi katika Sahihi al-Bukhari, Mtume anasema an-nubuwatu 30 sana thumma yu'ti Allahu al-mulka man yasha. Mtume anasema an-nubuwa, utume baada yake ni miaka 30. Miaka mingapi? 30. Na walihesabia mashekh waliotutangulia wakagundua kama inaishia kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Abu Bakr Siddiq alihukumu miaka yake miwili na miezi kama miwili labda na wiki kama moja au mbili, miaka miwili Abu Bakr akuzidisha. Akaja Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akahukumu miaka 10 na miezi kama 10, kitia na ile miaka miwili ni miaka 10 na ngapi? 12 na miezi mingi tu. Akaja Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akahukumu miaka 10 na hiyo 13, ndio alihukumu mingi. Ukiongeza kule kwenye 12 inakuwa miaka mingapi? 20 na ngapi? 25 na miezi mingapi? Akaja Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akahukumu na miaka yake mitano, imekuwa mingapi? 30. Mtume anasema thumma yu'ti Allahu al-mulka man yasha, kisha baada ya hapo Mungu anampa ufalme almulk amtakaye. Na ndio maana alihukumu baada ya hao ambaye anaitwa Muawiya ibn Abi Sufyan, wanamuitaga Maliki, wanamuitaga mfalme, hatumtajai katika makhulafai rashid kwa sababu ya kufuata hii hadithi. Kwa hiyo hao Mtume akasema shikamaneni na mwenendo wa, na yako mengi waliyafanya katika dini hakufanya Mtume Muhammad, wao waliyafanya, lakini yanaichukuliwa kama sunna. Nadhani nishataja baadhi mara nyingi. Miongoni mwa hayo hizo kalenda hizo ambayo kijana wetu kila siku anageuza kwa mkono, si kalenda hizo ambayo tunaita kalenda ya haki au kalenda ya Kiislamu. Zama za Mtume hazikuwa hizo, wala zama za Abubakar hiyo haikuwepo. Zama za Mtume walikuwa wanahesabia kutokana na utume, yaani mfano wanahesabia, wanasema sala hizi tano zilifaradhishwa mwaka wa 5 wa utume.
Mwaka wa tano wa utume. Kwa wale wenye vichwa viko sawa, mtume alikuwa na miaka mingapi wakati anaenda kuleta sala? Kama umenielewa, mwaka wa tano wa utume alikuwa na miaka mingapi? Ha? Nani amejibu? Naam, alikuwa na miaka 45, kwa sababu mtume alipata utume na miaka mingapi? 40. Sasa watano yuko mtume, alipoeneza miaka 45 ndio alipenda mbinguni kuleta sala. Kwa hiyo alikuwa anazihesabia hivyo, mwaka wa tano wa utume, mwaka wa tano wa utume, wa 10 wa utume, wa nane wa utume, kwa sababu alikuwa anahesabu hivyo. Lakini aliyoanzisha hizi ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, sio hata kwenye utawala wa Abubakar. Na hakuna msikiti wowote duniani wa kisunna wa Kiislamu hauna hiyo tarehe, hakuna, mchukuliwa kama sunna. Ya pili, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, yeye ndiyo alianzisha adhana ya pili ya siku ya Ijumaa, zama za Mtume na zama za Abubakar na zama za Umar. Siku ya Ijumaa ilikuwa inatoka adhana hii moja, tena inatoka pale ambapo nani khatibu anapanda kwenye mimbari anatoa adhana. Baada ya kutoa adhana, Bilal, khutba inaanza. Na hiyo adhana hiyo hii ya khatibu ndio imekusudiwa katika suratul Jumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fasau ila dhikrillah. Ni adhana ya pili. Vitabu vyote vya tafsiri vimesema hivyo, sio ile ya kwanza. Ile ya kwanza aliyoweka ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Na misikiti mingi zinatoka adhana mbili siku ya Ijumaa, na kuna wengine ni wagararizi wanatoka moja, itakuwa ipo tu. Kuna misikiti tu itakuwa na ugararizi wanatoa moja, wanasema hii kama bidabida hii wa sunnati al-khulafai ar-rashidin min ba'd. Uthman ndio alianzisha. Sawa jamani. Kwa yako mengi ambayo walianzisha hao na yanatekelezwa, yako mengi, sio nafasi yake kwa leo. Kwa hiyo Mtume akasema tushikamane na mwenendo wake na mwenendo wa hao maswahaba. Kisha akasema addu alaiha bin nawajidh, tena mshikamane nayo vilivyo. Akatumia neno bin nawajidh. An-nawajidh mkiswahili ni magegu, kwa maana ukichukua kitu hata kama ni uzi ukaizuia na meno ya mbele hapa, akiwa ni mtu ana nguvu akikokota itateleza, itatoka. Lakini ukitia huku sio kazi rahisi. Maana kusema ngoe gegu sio kama ya hapo, ndio unatakiwa ukamatane na suna sana. Sawa jamani, Allah tulindie dini yetu, Allah tulindie imani yetu. Kwa hiyo Mtume akasema wa'addu alaiha bin nawajib, shikamaneni nayo vilivyo, ikaze kwa magegu, msiache. Kisha akatuonya Mtume akasema wa iyyakum ay uhadhirukum, na kuonyeni na kutahadharisheni, wa muhdathatul umur, jitengeni mbali na vitu vya bid'a, jitengeni mbali na mambo mapya ambayo hayana asli kwenye dini. Acheni ujuaji, usileti chochote kipya. Kwa nini? Akasema fa inna kulla bid'atin dalala, kila bid'a, kila uzushi ndani ya dini ni upotofu. Allah atujalie tu ni wenyewe kuifata sunna. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tushikamane na sunna za Mtume Muhammad. Hadithi yetu ya pili, hadithi ya sahaba anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman fi al-fitan radhiyallahu anhu. Huyu sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman sahibu sirri nabii, huyu ni sahaba wa pekee mmoja ambaye lakab sirno waliomuita maswahaba wengine izina jubu hizi walimuita sahibu sirri, mwenye kuweka mwenye kuhifadhi siri ya mtume wetu Muhammad Islam. Alipata bahati kaka hali ambayo haina wengi. Mtume alimchagua yeye mmoja katika maswahaba wote, akamwambia kwa majina wanafiki wa Madina, Hudhaifa, unamuona ule fulani kwa jina na sala zake zote na nini, ni mnafiki. Unamuona ule fulani sioni na masadaka yake anatoa kwenye jihadi iko mbele, mnafiki.
Hudhaifa tu alikuwa anawajua. Wengine walikuwa wanajua wanafiki kwa zile alama, ayatul munafiqi thalatha, ayatul munafiqi ni aya, alama, haijamaanisha kwamba ndio mnafiki direct, lakini yeye Hudhaifa alikuwa anawajua, na ndio maana akasema mweka siri huyu bwana, Mungu amridhie. Imepokelewa kwamba alikuwa akifishwa swahaba, wanamtizama kama Hudhaifa atasalia sala ya maiti, kisogea tu anasema huyu jamaa safi. Hudhaifa akipotea tu mimi simsalii wasali. Hapana wakwetu wa leo, na akifa Shia unamwona mtu anasogea tu, yaani Shia kadondoka, yeye ndio imamu yuko bila aibu, wallahi bila aibu, unasogea tu unaona salia. Matokeo sasa inakuwa ni gymnastiki, hata unasalia haujui, alafu inakuwa ni majuto baadaye, umeshapoteza umma. Na maamuma wengi wameingia, wanasema tulimuona shehe fulani amesali, ndio dalili tena kuyajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu, huyu aliweka siri kwenye utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar alikuwa ni Umar, pamoja na uchamungu wa Umar, pamoja na hadithi nyingi za kuonyesha umuhimu wa Umar, lakini alimuita Hudhaifa, taala ya Hudhaifa. Huyu akaitwa na Umar, njoo, akasogea. Umar akamwambia, ya Hudhaifa, man ana? Hudhaifa, mimi ni nani? Hudhaifa akasema, anta amiruna, anta amirul mu'minin, wewe ni kiongozi wetu, wewe ni kiongozi wa Waislamu wote na mimi nikiwemo, wewe ni kiongozi wetu. Akamwambia Hudhaifa, atadhkuru haditha? Hudhaifa, unakumbuka hadithi ya Mtume anasema, man ataa al-amira faqad ataa ar-rasul wa man ataa ar-rasul faqad ataa Allah, atakayemtii kiongozi atakuwa amemtii Mtume na atakayemtii Mtume atakuwa amemtii Allah. Hudhaifa akasema ndiyo kiongozi, naijua naikumbuka hiyo hadithi. Akamwambia inabidi unitii kwenye hili. Akamwambia hakuna tatizo. Akamwambia Hudhaifa, Hudhaifa, adhakarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min dhimni almunafiqin. Hudhaifa, anaweza kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika wanafiki aliyokuambia na mimi alinitaja na mimi nimo. Umar yakhafu nifaq ala nafsi. Umar, hapana Umar huyu jamaa yangu, huyu ni Umar jina. Umar, Umar, Umar khalifa, na uchamungu wote alikuwa nao, anaokopa unafiki kwenye nafsi yake. Tazama walivyokuwa maswahaba, wallahi. Anaambia mtume anaweza kuwa alinitaja na mimi katika wanafiki. Fabaka Hudhaifa, wallahi. Hudhaifa akalia, akalia. Kinachomliza nini? Lazima amtii kiongozi, kishapewa dalili, na atakapokuwa amemtii kiongozi kavujisha siri ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akalia, akajibu akamwambia, wallahi, yuko analia, ma dhakaraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min almunafiqin walan uzaki ahadan ba'da. Akasema ninaapa kwa jina la Allah, Mtume hajakutaja katika orodha ya wanafiki aliyoniambia, na sintomtakasa yoyote baada yako. Yaani akaufunga ule mlango, asitaki tena mwingine, na akaja kuleta yake hapo. Sintamtakasa mwingine. Kwa hiyo Umar kidogo akawa ametulia. Ogopa unafiki kwenye nafsi yako. Hata mimi ninauogopa kwenye nafsi yangu. Wallahi, ogopa unafiki. Kuna mtu akiona unafiki anafikia kitu la. Miongoni mwa unafiki Mtume alionyesha arriya, sifa, kufanya kitu kwa kutafuta sifa, hata ikiwa ibada ni unafiki, kwa sababu kila siku tunasema sifa zote ni za Hudhaifa ibn al-Yaman anatusimulia kwenye hadithi, anasema kana nnas, walikuwa watu, walmuradu bin nas as-sahaba, walikuwa maswahaba zama za mtume wetu Muhammad sallama, yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khair, wengi miongoni mwao walikuwa maswali yao wakimuuliza mtume, wanamuuliza kuhusu khair. Nini maana ya khair? Ya Rasulullah, nifanye nini ili nipate pepo?
Nifanye nini ili nipate radhi zake Allah? Nifanye nini ili nipate Firdaus? Nifanye nini? Nifanye nini? Yani question zao zilikuwa zinakuja moyo sasa. Kunako kheri. Ni ibada gani Mungu anaipenda zaidi? Ni ibada gani na malipo zaidi? Ndio wengi walikuwa wanauliza hivyo. Anasema wa kuntu, lakini mimi Hudhaifa as'aluhu ani sharri, mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume namuuliza kuhusu shari. Ya Rasulullah, nisifanye nini ili nisije kuangamia? Kuna mafunzo makubwa na kuna faida kubwa. Wakasema maulama, kati ya kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha alivyoharamisha Allah, kuacha kuna thawabu nyingi kuliko kutekeleza. Nimeeleweka? Kuacha kuna thawabu nyingi zaidi ya kufanya nini? Kwa nini? Nani anaona kabla tuendelee na hadithi? Ni kwa nini? Au hii kauli mnaipinga maulama? Ni kwa nini? Kwa nini kuacha kuna thawabu nyingi kuliko kutekeleza? Na kutekeleza ni kurahisi. Waulize wenzako usikie. Hata kutekeleza sio kurahisi. Lakini ni kwa nini? Kwa nini kuacha ndio kuna thawabu nyingi?
Kwa kuacha ni
Kuacha. Wewe unasema kwa nini?
Kwa kuacha ni vigumu kuitekelezea nafsi ung'oke kwenye maovu ili kwenye haki, lakini sababu ukiacha unakuwa umepata zaidi, lakini umeilazimisha nafsi.
Yaani wanakubaliana na kauli ya kijana wangu kwamba kutekeleza ni kurahisi kuliko kuacha.
Kutekeleza?
Ni kurahisi kuliko kuacha makosa. Si ndio amesema? Maana anasema kuacha ni kugumu.
Labda kuna wengine sema kuacha kwa sababu unapata zaidi. Kwa kuwa ni kugumu, lakini unapojaliwa kuacha lazima unafanikisha zaidi.
Ndio lile lile. Chekecheni mtalijibu mwisho kwenye maswali. Mtalijibu mwisho. Acha tuendelee na hadithi. Lakini uzingatie kwamba kuacha aliyoamrisha, kuacha aliyokataza Allah, aliyokataza Mtume, kuna thawabu nyingi kuliko kutekeleza yale tuliyoamrishwa. Tutakuja kulijibu mwisho kwa sababu. Kwa hiyo Hudhaifa anasema wa kuntu as'aluhu ani shar, mimi maswali yangu mengi nilikuwa namuuliza Mtume kuhusu shari. Malengo yake anasema makhafatan an yudrikani, nikihofia kwamba hizo shari naweza kuzidiriki, naweza kujikuta Mungu amenipa umri mpaka huyo wakati wa vurugu, wa shari, wa madhambi, wa nini. Kwa hiyo niwe tayari na majibu kutoka kwa Mtume, nichukue msimamo gani? Sawa jamani. Anasema fakultu, nikamuuliza Mtume Muhammad hiyo siku, anasema ya Rasulullah, akamuuliza Mtume akasema, ewe Mtume wa Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, hakika sisi, akikusudia Waislamu zama zile na haswatan Waarabu na wengine, akasema kwenye zama za ujinga. Almuradu bil jahiliya, ujinga unakusudiwa azamanu alladhi kabla alislam, ni zile zama ambazo waliishi watu akiwemo na Mtume na Abu Talib na wengine kabla Uislamu haujaja, yani baada ya Isa ibn Maryam kupazwa mbinguni na kabla ya Muhammad kupewa utume. Hapa katikati waliishi watu. Kwa hiyo katika hao watu waliishi hapa walikuwa muujinga, maana kuna wale wa kudiriki Injili sahihi aliyokuwa nayo Isa na tayari Qur'ani haijaja kwa mtume. Kwa hiyo unadhani walikuwa wanaabudu nini? Walikuwa wanaishi aje? Walikuwa mazingira gani? Kwa hiyo walikuwa ni muujinga usiokuwa na mfano. Kwa hiyo anazungumzia, anasema kwenye zile zama tulikuwa mgiza, muupotofu, muujinga. Anasema fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea khairi hii, kimaanisha Uislamu ambayo alikuchagua kama mtume ukaja na nini. Wallahi Uislamu ni khairi, wallahi thumma wallahi, Uislamu ni khairi. Allah tunakuomba ututhibitishe kwenye Uislamu huu mpaka tutakapokufa. Allahumma amin. Na ndio maana alisema Umar ibn Khattab, la yadri wala yaarifu qimata alislam man lam yudrik aljahiliya, hatambui na hajui mtu thamani ya Uislamu huyu ambao kuna watu wanauchezea Kama ni mtu aliupata Uislamu na hakutoka muukafiri, aliona tu kama ni dini alirithi, ni kawaida tu basi, lakini wallahi ni neema na ni kheri iliyokuwa kubwa ambayo Allah hampi kila mtu isipokuwa yule ambaye Allah mwenyewe amemchagua. Sasa Hudhaifa anasema fajaana Allahu bihadha alkhair, Mungu akatuletea khairi ya Uislamu, tena ukaja nayo wewe. Swali lake sasa, fahal baada hadha alkhair sharrun? Mtume, baada ya Uislamu ambao tunao leo hivi patatokea tena shari? Patakuwepo tena ujinga? Tuna Qur'an, tuna Sunna, ujinga utakuwepo, patakuwa ukafiri, patakuwa bid'a, patakuwa unafiki, patakuwa uzinifu, kuabudu masanamu, shirki, uchawi. Mbona kila kitu kimeweka wazi? Qala na'am, Mtume akajibu akasema ndio, ujinga utakuwepo. Na hapa hii ndio ya kwanza, maana hadithi inaendelea. Ufasiri wengi walifasiri ni ujinga uliotokea kwenye utawala wa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kwenye utawala wa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, mwanzo tu alipochukua madaraka, katika mitihani alikutana nayo Abubakar. Mtihani wa kwanza, kuna watu ambao waliritadi, wallahi waliritadi, na hao walioritadi walikuwa ala thalathati asnafi, waliritadi walikuwa vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, iddiau nubuwa. Kwenye utawala wa Abubakri kuna watu walikuwa ni Waislamu wakadai kama na wenyewe ni mitume, kwamba japokuwa Muhammad kafa, Jibril na mimi ananijiaga mzee na analeta wahi, na kwa wanazungumza zungumza yao kwamba wamepokea kupokea kwa Jibril, akiwemo mtu anaitwa Musailima al-Kadhab, na huyu aliuawa zama za Abubakar. Walioritadi kundi la pili, bado tuseme makundi matatu, mani'u zaka. Kuna Waislamu walikataa kutoa zaka na wakasema sio wajibu, wakasema ilikuwa ni amri kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walielewa aya kinyume, tuseme hivyo, na wengine wakagarariza kauli yake Mwenyezi Mungu katika sura Tauba. Allah anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Mungu anamwambia kiongozi, chukua zaka katika mali za matajiri, ambayo zaka hiyo utakapoichukua alafu utagawia mafakiri miongoni mwa Waislamu, tutahiruhum, hiyo zaka itakuwa ni sababu ya wao kutoharika na madhambi na makosa, watuzakihim, na itakuwa ni sababu ya wao nafsi zao kutakasika na ubakhili na ugumu. Kisha Mtume huo unaombea dua, wasalli alaihim, huo unaombea dua pia, inna salataka sakanun lahum, hakika dua yako kwa hao, yani Waislamu umuman, ni utulivu kwao. Wao wakaifasiri hao waliopinga kutoa zaka baada ya kufa Mtume, wakasema hii amri Mungu alikuwa anampa Mtume ndio wachukue nini zaka. Kumbe hivi amekufa Mtume, hakuna mwingine yuko na hiyo haki. Abu Bakri akamwambia hapana, hii amri ni kweli ilikuwa muwajaha kwa Mtume kwa ndiye kiongozi, lakini amri ni kwamba inamuelekea kiongozi yoyote wa Waislamu, kwa sababu duniani patakuwepo viongozi wa Waislamu sehemu nyingi, hamtasema eti mpaka mtume tu. Kuna wenye walikaidika wakasema sisi hata useme aje hatutoi zaka, akawatembezea panga kwa sababu wameritadi, kwa sababu nguzo za Uislamu ni tano na zaka ikiwemo. Na aliwaambia leo akasema, ayankusu din wa ana hayyun wallahi law mana'uni uqala kan yuadunaha ala rasulillah laqataltum alayhi. Akamwambia dini ipunguke, niko hai mimi Abubakar, na kuwapieni na wembamba wangu na nguvu zangu ndogo, mkikataa kutoa zaka, kamba mliokuwa mnafungia ngamia ambayo mlikuwa mnaitoa zaka zama za Mtume, hivi mkakataa kutoa zaka, nitakupigeni vita. Kwa hiyo ni kundi la pili. Alafu kundi la tatu, rajau ila adyanihim alqadim. Kuna wenyewe katika moyo kwa sasa, Mtume ishakufa, Muhammad ishakufa, tutabaki mwa dini, tunafanya nini? Tunarudi kwenye dini ya wababu na wababuza. Kapiga zao chenga karejea. Kwa hiyo wote ni katika murtadin, na hao waliokufa kwa hiyo hali hatuwahesabu kama ni maswahaba. Na ile hapa nitaomba mnifate kwa makini, maana yale maneno wanapenda kuyasema sana wale jamaa.
Wale jamaa si mnishasikia wale jamaa wanapenda kusema kwamba baada ya mtume kufa maswahaba waliritaji. Wanasemaga hivyo. Unaambia hakuna swahaba aliritaji. Ndio maana zingatia. Kwa nini? Kwa sababu man huwa swahabi, tafsiri ya swahaba tunayoijua sisi, man laqiya Rasulullah, ni yule ambaye aliishi zama za mtume wetu Muhammad, wa amana bihi, akamwamini mtume kwamba ni mtume, kwa lugha nyingine akakubali Uislamu. Sharti ya tatu, wa mata ala dhalik, na akafa ni Muislamu. Kwa hiyo aliyoritaji akafa sio Muislamu, sio swahaba, kwa sababu hii sharti ya tatu imeeleweka eh? Na hiyo ndio tafsiri nzuri, man laqiya Rasulullah ay man asha fi zamani, ni yule ambaye aliishi zama za mtume Muhammad, wa in lam yarau, hata kama hakumuona mtume, muona kwa macho. Mfano kama vipofu, mtume alikuwa na muadhin ambaye anaitwa Abdullah ibn Ummi al-Maktum, alikuwa ni kipofu, kana rajulan am, lakini ni swahaba. Kwa hiyo ukisema alimuona, kipofu haoni, umeeleweka eh? Kwa hiyo yule aliyeishi zama za mtume akamwamini, kwa maana akakubali Uislamu na akafa akiwa nani? Uislamu. Huyo ndio swahaba. Ama wale waliokufa mritaji, la, au si swahaba. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallam akamjibia Hudhaifa akamwambia naam, akamwambia baada ya hii kheri tunayo Uislamu, shari itarudia. Kwa hiyo tafsiri kubwa walisema ni hiyo ambayo ilitokea zama za Abubakar. Hudhaifa kaendelea, faqultu, akamuuliza Mtume swali la pili, fahal baada dhalika sharri min khair? Sasa baada hiyo shari ikitokea, baada yake pia tutarudia tena kuwa kwenye kheri, watu watarudi tena kwenye mstari chini ya kiongozi mmoja watiifu. Qala naam, Mtume akaja akasema naam, wa fihi dakhanun. Mtume akasema ndiyo, kheri ipo, kheri ipo, lakini itakuwa na mitihani mitihani. Hudhaif akamuuliza wama dakhanu, mitihani gani tena ya Rasulullah? Qal, akajibu Mtume akasema qaumun, watakuwepo watu yastanuna bighairi sunnati, watakuwepo watu ambao watakuwa na mwenendo, watakuwa wanatekeleza sunna ambazo sio zangu. Yaani kwa lugha fupi ni watu wa nini hao? Wa bid'a. Watakuwepo watu wa bid'a. Wayahduna bighairi hadi, na watakuwa na mwenendo wao sio mwenendo wangu. Alafu Mtume akamaliza akasema taarifu minhum watunkir, na mtawajua, mtawajua, watunkir, na mtakuwa mnawakemea. Jamani, acheni hiki hajafanya Mtume, jamani acheni, hii sio dini, jamani acheni, hii ni bid'a. Na Mtume alisema kullu bid'atin dhal, acheni, mtawajua na mtawakemea. Hudhaifa akaendelea kumuuliza, faqult, akamuuliza tena Mtume, hal baada dhalika alkhair min shar? Sasa baada hiyo khairi ambayo itakuwa na hiyo mitihani hiyo uliyohitaji, baada hiyo khairi patakuwa tena shar, itakuja tena shari baada. Qal, Mtume akasema naam. Allahu akbar, sema ndio shari itakuwepo. Hudhaifa akakaa makini anamsikiliza, kisha Mtume akafasiri akasema shari itakayokuwa, akasema duatun ala abwabi jahannam, duatun, watakuwepo walinganiaji wengi tu duniani kama walivyo leo, wako wengi. Sasa Uganda niliona wenyewe wanavuka mipaka Uganda mpaka sokoni mpaka wapi, unamsikia tu mtu ametandika amesimama tu barabarani na yeye yuko analingania, kama amekosa kazi mimi sijui. Sokoni wamejaa sana Kampala. Kwa hiyo Mtume anasema duatun ala abwabi jahannam, watakuwepo watu ambao wanalingania, lakini watu hao ulinganiaji wao ni kama vile wako kwenye milango ya moto, yaani wako mbele ya milango ya moto wa Jahannam, wanawalingania watu kuwaita. Mtume anasema man ajabahum ilayha, watakaowaitikia huyo wito wao, kadhafuhu fiha, hao jamaa watawaingiza motoni. Watakuwepo watu wanalingania, lakini watu wao ulinganiaji wao, maanake watu wengine wanalingania ala dhalal, wanalingania kunako upotovu.
Ndio makusudio ya Mtume. Hii ni kinaya, ni fumbo, yani wanalingania wako kwenye milango ya moto. Man ajaba ilaiha, yule atakayewaitika, kadhafuhu fiha, watamtosa ndani ya nini? Ya moto. Ili neno likamtia oga Hudhaifa ibn al-Yaman. Faqult, akasema ya Rasulullah, sifuhum lana. Akaona ajabu, ya Rasulullah, watu watakuwa kwenye milango ya moto, wanalingania watu na wenye watawaitikia watawaingiza motoni. Sifuhum lana, yani tuambie karakteristiki zao, wakoje, ni watu wa aina gani, wako vipi, ili tu watu waelewe zaidi. Allahu akbar. Qal, akajibu mtume wetu Muhammad bi abi wa ummi mzazi, akasema qaumun min jildatina, ni watu min jildatina, katika sisi, wana ngozi kama za kwetu. Mwafrika analingania Waafrika wenzake, twendeni motoni. Mzungu wenzake. Kwa lugha nyingine, binadamu wenzetu. Usifikiri kwamba itakuwa ni mapepo, sijui ni bidaimoni. Oya, qaumun min jildatina, ni watu katika sisi. Akakazia mtu akasema, wayatakallamuna bialsinatina, tena ulinganiaji wao watakuwa wanatumia lugha yetu. Kama mnasema Kiswahili wanakulingania nini Kiswahili? Sio mtasikia vizuri. Kama ni lugha ya taifa ni lugha ya taifa. Kule kwenye wazungu ni hivyo hivyo, ni Kizungu. Kama ni Kiingereza ni Kiingereza, ni Kifaransa ni Kifaransa. Qult, Hudhaifa akasema, la ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, famadha tara, Mtume unaonaje? Kwenye riwaya upokezi mwingine akasema, ya Rasulullah, famadha ta'muruni, Mtume unaniamrisha nini? In adrakani dhalik. Hapa ndio nataka ukabatiwe. Anamuuliza, ya Rasulullah, unaonaje? Au ya Rasulullah, unaniamrisha nini ikiwa kama nitadiriki hiyo hali? Maana leo wapo, leo si wapo au hakuna? Wallahi wapo. Tena akili zenu wengi mnazipeleka tu kwenye dini potovu, hata ndani ya dini yetu wamo, ndani ya Uislamu wamo. Hakuna. Sitaki kutaja majina kwa sababu watu wanatepu hapo, sije kaniletee fitna. Ehe, ukitaka uelewe, chukua hadithi iftiraqi al-umma, ndio utaelewa vizuri hadithi ambayo Mtume alisema iftarakat al-yahudi ala 71 firqa, Mayahudi ni dini ya Uyahudi, les Juifs walijigawa makundi 71. Waftarakat an-nasara, Kristo, ala 72 firqa, Ukristo uko 72 parti. Sabini na ngapi? Yako mengi, Orthodoxe sijui, Anglikane sijui, ha? Eglise du 7e jour, Témoin de Jehova na mengine mengine. Sabini na ngapi? Kisha akaja akasema Mtume, wasataftariku ummati ay alislam, akasema na Waislamu, dini ya Uislamu utagawanyika ala 73 firqa, vikundi 70 na hivyo na tatu, na vyote vishagaenea. Ndio vimwona hivyo wenyewe mnasikia na majina hivyo, na vingine vimejaa Burundi, vinakuja vingi. Kisha akasema Mtume, kulluha finnar, anazungumzia ya kwetu sasa. Akasema vikundi 72 vyote vitaingia motoni, illa wahid, isipokuwa kundi hili. Allah tujalie tu miongoni mwa hilo, Allahumma amin. Kwenye riwaya wakamuuliza maswahaba, sifu mlana ya Rasulullah, hilo kundi litakuwa aje? Tuambie ili tuingie humo tulupone. Akasema hivi Mtume, makana alaihi, ni kundi mtakaloliona msimamo wake, mithlu, mfano wake, ana alaihi alyawm, kama nilivyo mimi leo Mtume wa ashabi na maswahaba wangu. Yani ni kundi mtaona kile Mtume na maswahaba walifanya ndio linafanya, mwenendo wake ni mwenendo wa maswahaba na Mtume. Ukiona tu kundi ambalo limeenda kinyume na wale kama 72, Allah atulinde. Kwa hiyo katika Uislamu yamo. Kwa hiyo Hudhaifa kamuuliza, famadha taamuruni in adrakani dhalik, unaniamrisha nini ikiwa kama nitadiriki hiyo hali? Qal, Mtume akajibu, na ndio majibu na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, Akasema talzam jamaata almuslimina wa imamahum. Ikitokea hiyo hali, kuna makundi makundi huo, walinganiaji feki, wengine wanalingania kutafuta watu kundi, kama vile watasema ni masuala ya nini mnaita mwenyewe, yani mashindano kati ya maduati. Mtu anataka hata kitoa hutuba mpaka msikiti na Waislamu wengi, kwenye darsa kama hakuna watu wengi hatoi. Sio, mnanifuata vizuri? Ukiona hali kama hizo, Mtume anasema talzam jamaat almuslimin, wewe shikamana na kundi lile la Waislamu ambalo liko na kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu ukiona kundi lolote halina kiongozi na kwa kajagari ingabo zitagira umutware, pakiwa kiongozi ndo atasema kaeni mtakaa, laleni mtalala, tufunge jamani, mwezi umeandama tunafunga, tufungue tunafungua. Na ndio maana Mtume kwenye masuala ya uongozi akatuonyesha kwamba hata mkisafiri mko hao lazima mchague kiongozi ambaye anahusikana na masuala ya safari. Kwa hiyo akaonyesha akasema, talzam jamaata almuslimina imamahum, shikamana na kiongozi na kundi la Waislamu. Hudhaifa alikuwa na akili sana. Faqult, akamuuliza swali la mwisho akasema, ya Rasulullah, fa in lam takun lahum jama'atun wala imam, sasa ndio zikitokea hizo vurugu, alafu nikajikuta ninakoishi hakuna kiongozi wa Waislamu na hakuna hilo kundi la Waislamu ambalo lilikuwa na kiongozi, lakini kuna bukundi kundi, nifanyaje? Kwa hiyo hali Mtume akajibu, na ndio nakuhusia, akasema fa'tazilu tilka alfirqa kullaha walahu an ta'adda bi asli shajaratin hatta yudrikaka almaut wa anta ala dhalik. Anasema ukiona sehemu unayoishi, nchi unayoishi kuna bukundi kundi, hakuna kiongozi mmoja, jitenge mbali na huo bukundi wote, usiingie mkakundi ataka wote, kaa pembeni. Useme eti huyu ni ndugu yangu, ni jamaa yangu, nitakuwa amna, kaa pembeni. Mtume akaenda mbali akasema walau antaadha, ukiona kama kukakoko pembeni fitna itakufuata na kule penye huko, ni bora uende pembeni ya mji utafute penye pako kimti kikubwa, alafu chukua kama ni kamba, chukua unachoweza, ubanane na kile kimti, usitoki pale kwa kofia, usendi kuingia mwile fitna, hata yudrika kalmaut. Allah tulindie Uislamu wetu, Allah tujalie umoja wetu, Allah ajalie na adumishe amani ndani ya nchi yetu. Allah asitufishe isipokuwa ameturidhia, atupe riski itakayotutosha na wanetu, atutenge mbali na fitna zote kokote zitakapotokea, atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Tutoe azana alafu tuulizane maswali twende.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam. Unafiki. Nini maana ya unafiki? Definition ya unafiki. Kifaransa mnaitaga hypocrisie. Mnafiki maana yake ni hypocrite. Nini tafsiri yake? Katika dini an-nifaq khilafu dhahir bil batin. Unafiki katika dini, katika lugha ya Kiarabu kwanza, khilafu dhahir bil batin, uwinje uko tofauti na undani. Uwinje ni tofauti na undani. Ukirundi bita ubujaja, yaani mtu uwinje wake anakuonyesha kama ni jamaa, anakuanikia meno, akikuona anakukumbatia, mashallah, kumbe ndani ana chuki na wewe. Ndani ya dini unafiki idhharu lislam wa ibtanu lkufr. Unafiki ndani ya dini ni kudhihirisha uwinji kama wewe ni Muislamu, unaonyesha wenzako kama mko pamoja, tahsabuhum jamia, lakini ndani kumbe wewe ni kafiri. Wako kuna watu wanakuja msikitini kufuata madarsa, kufuata khutba, sio juu wastafidi, watepu ili wapeleke penye wanajua wanapeleka wenyewe. Wako watu wanalipwa juu hivyo ili uangamie, au ni wanafiki.
Wanafiki. Mungu akulinde na tulinde sote na unafiki. Na Allah aliahidi akasema, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Allah alisema wanafiki watakuwa ndani ya moto chini kule mwisho na hawatotokaga, hawatopataga kitakachookoa. Allah tuepushe na unafiki. Naam, riya manake ni kujionesha, kutafuta sifa. Unafanya ibada lakini malengo yako ni kutafuta usifiwe. Wako vijana wako hivyo, vijana zaidi ya wazee. Anaweza kuwa na sali pale sala ya sunna au ya faradhi, amechelewa, yuko na sali, anajikuna, wakati mwingine anafanya hivi, yuko msala, lakini akiinua macho huko akagundua kuna mtu ambaye amemuona, hiyo ni ria. Maana yake kwa lugha nyingine mpaka leo kumbe kuna jamaa yuko ananitizama, yaani kuonyesha kama ni mnyenyekevu. Na kuna wengine anaamua bana, leo mimi ndo nitatoa azana. Anakuja kutoa azana naipodoa kweli, kisha akimaliza anamwambia wenzake, ulinisikia? Hiyo ni ria. Au amesoma Qur'ani vizuri, umeipata? Au njoo, hiyo ni ria. La yajuz. Yaani usitafute sifa kwa watu. Na Amina?
Haina liaison yoyote.
Amina nini?
Liaison hakuna nafasi yote kwenye vinakutania.
Yaani unafiki na kwa nini visikutane? Kwa nini visikutane? Unafiki ukiwepo fitna itakufanya. Ndio kawaida. Ni vitu viwili mara nyingi ya biashara. Fitna maana yake ni vurugu. Ukishakuwa mnafiki lazima tuko mbele, lazima. Wewe wanafikia watu kuna siku watakugundua. Kigundua kitaeleweka. Ndio maana viko na liaison. Yaani vinaingiliana. Dawa ni nini? Ni mtu unaepukana nao. Ukishajijua kama ndoo yangu, acha tu yote. Kwa sababu ukiwa na unafiki peponi hauendi. Ukiwa na unafiki peponi hauendi abadan. Na hakuna kitu kinawaangamiza wengi kama ria. Yaani sifa kutafuta inaangamiza sana. Hasa inapokuwa kwenye ibada. Mungu anaipiga mkasi. Haichukui tena hiyo ibada. Ni kama shirki unakuwa umefanya. Allah atulinde na tuepushe sote. Naam ya.
Nilikuwa naulizia kuhusu hii hadithi inayozungumzia makundi 73.
Naam.
Nilikuwa najiuliza, je, kundi kama Shia au baadhi yao zingine, je, hii hadithi hawaikubali wenyewe? Na ikiwa wanaikubali, je, wanatoa wanaitafsiri aje kwamba maana wenyewe wapo katika kundi sahihi, au wanatuangiliza sisi huku nini kusema maana yake waonyeshe sisi ndio tuko wapotevu, wenyewe ndio katika usahihi?
Wanaifasiri aje? Naam. Asante sana. Nimekuelewa. Nakuelewa vizuri.
Njoo swali langu.
Wanaikubali. Wanaikubali, makundi mengi wanaikubali hiyo hadithi. Juu ni sahihi. Lakini wanaonyesha na wenyewe kwamba hizo 72 wao ndio wamelupona. Yaani les autres ndo wako humu moto, lakini wenyewe ndio ile limoja. Na ndio maana mimi mara nyingi mimi nazungumzia mimi kama mtu mdogo. Wewe ukiniuliza shehe ni kundi gani? Sikwambiagi je. Mimi ukaniuliza shehe ni kundi gani? Nitakujibia vile vile alijibu Mtume, makana alaihi mithlu ana alaihi alyawm wasabi. Ni kundi lolote utaliona msimamo wake ni kama alivyokuwa Mtume na maswahaba. Yaani kwa lugha iliyokuwa wazi, hata kama hawapendi tu tunavisema, ni kundi tunaita Ahlus Sunnah wal Jamaa. Yaani kundi ambalo liko kwenye sunna likiwa liko pamoja na kiongozi wao. Mtume kasema wanafuata, Mtume kakataza wanaacha. Ndio hii tafsiri ya Mtume, lile mtakaloliona msimamo wake kama msimamo wangu mimi Mtume na maswahaba. Ndio hivyo. Hivi mnafanya Mtume alifanya. Kumbe mwe mko mwele 72. Hakuna kusema tunapenda tu, mchalete wenye mmeleta akufanya. We hammo, sio lile kundi. Yaani hicho ndio kipimo. Na ndio maana naona takiwa maana yake bana hivi mnatuelekeza ndio kuna dalili. Ndio dini. Unaona mimi ndio nimependa, wewe nani mwa dini umependa? Ni qala Allahu qala Rasul. Dalili ipo tunafanya. Hakuna unless ndio tunalupona. Ndio tunalupona. Ndio maana utaona hata maswahaba zama za maswahaba hawakuwa wanaitwa eti ahlus sunna au ahlu kwa sababu walikuwa ni watu wanajulikana kama wako sawa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe yani tuigie wao. Hatutofaulu isipokuwa pale tutafuata nyayo za wale. Maana sisi zama zetu kuna ujekone mwingi sana. Ujuaji mwingi sana. Allah atulindie. Naam.
Tushaka lijibu hilo swali, labda ulikuwa haupo. Tushaka lijibu tukasema kwamba kunyoosha mikono baada ya swala, unapokuwa umemaliza tasbihati na nini, kunyoosha mikono kwa kuomba dua sio sunna. Tushalijibu, sio sunna, Mtume hakuwa anafanya hivyo. Taiomba tu bila kuinua. Naam.
Naam, Sheikh, maswali mawili. Swali la kwanza, kipindi wale makafiri walimwambia Nabii Isa alayhi salatu wassalam amuombe Allah ateremshie meza.
Nakuelewa?
Kipindi wale makafiri walimwambia Nabii Isa alayhi salatu wassalam amuombe Allah subhanahu ateremshe ile meza ile yako.
Naam. Ya chakula. Naam.
Baada ya pale imekuwa aje? Swali la
Kuhusu nini? Nataka ukale yeko Sheikh.
hapana.
Naam, swali lake ni zuri, bado ni Suratul Maida, na ndio sababu ile sura ikaitwa hivyo, la table servie, meza ambayo tayari kuna chakula. Walimuomba Isa ibn Maryam wale hawariyun, wafuasi wake waliokuwa karibu, wakaambia Isa, tuombe kwa Allah tuteremshie. Na kuna watu walikuwa shapu kweli. Tena hawakumwambia atuteremshie, walimuuliza kama vile kuna kebei fulani aliposema ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuk an yunazzila alaina ma'idatan minas sama qala taqullaha in kuntum mu'minin. Isa, hivi Mola wako, unasikia rabbuk, yani wenyewe Mola wako anaweza akatuteremshia meza kutoka mbinguni imejaa misosi? Isa akajibu akasema nini? Akasema qala taqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu kama kweli nyinyi mna imani ya sawa. Maana yake Mungu hashindi na kitu. Hawakutosheka. Qala akasema nuridu an naakula minha, tunataka tule kwa hicho chakula, watatma'inna qulubuna, na nafsi zetu zipate nini? Utulivu. Wa na'lama an qad sadaqtana, na tuamini kama kweli Mwenyezi Mungu ametusikia ombi letu. Wanakuna alaiha mina shahidin, na muda wote tutaishi tutakuwa ni mashahidi, hilo tutalitolea proof kama tuliombaka katupa. Isa akaona madogo, qala Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Allah tuteremshie meza iliyojaa msosi kutoka mbinguni, ili kwetu iwe pia ni nini? Takunu lana aida, kwetu ile ni sikukuu, furahi, kwa sababu wengine kabla yetu wakupataga hiyo chance, na sidhani kama wengine huko nyuma wataipata. Tupe sisi ili iwe ni furaha kwetu na tutakuwa ni mashahidi. Allah alijibu akamwambia, qala inni munazziluha alaikum, muda tu mimi naiteremsha inakuja. Faman yakfuru ba'du minkum, lakini mkishakula sasa atakayekufuru baadaye, fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, na kuahidini kwamba atakayemaliza kula afa akakufuru sheria zangu, nitampa adhabu ambayo sintowahi kumpa yote katika mwili wangu. Bwana, sisi atupe tu msosi. Na watu walikuwa garalize. Basi meza iliteremka, kila kitu kipo. Yaani kile choro chakula kizuri kipo. Yaani kuna watu shapo walikula chakula cha peponi wakarudi duniani. Na baada ya kula wakakufuru. Ndio anauliza kijana, kipi kilitokea? Adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu aliahidi, wallahu la yukhlifu. Na Mungu haendi kinyume na kile alichoahidi. Walipokufuru Mwenyezi Mungu aliwaadhibu. Ndio maana wakati mwingine mwe mnaomba vidogo, wenyewe inawezekana. Kadiri mnaomba vikubwa, na maswali mtakayoulizwa pia yatakuwa ni Allah atupe mwisho uliokuwa mwema.
Hilo jibu ambalo lilitokea mpaka Nabii Isa akapandishwa juu.
Unamtafutia kwa nini lakini jamaa? Mbona uko unaenda kwa Isa na wewe huko kule, wewe uko kwa Muhammad Muhammad. Tutaanza kukushakia kijana. Unatafuta kwa nini? Au unaona unataka kuchukua kitabia? La itakillah ya. Kuna wengine sio lazima. Kwa maana hapo wanatepu. Alafu kule wakifuata unaona bana hata wenyewe wanamuongeleaga sana. Kwa ni mtihani. Na kuna mtu niona ananyooa kidole mwisho. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علم الدين والدنيا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار. اللهم أصلح ديننا التي هو عصمة أمرنا، وأصلح دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بجهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.